Aliyepita njia ambayo kwamba iko na miba. Kwa hivyo akamwambia, nilijionya na vile vile mimi nikajionya. Basi Ubay bin Ka'b akamwambia, fadhaka taqwa, basi hiyo ndiyo attaqwa. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akasema Ibn Mas'ud radhi Mwenyezi Mungu ziwe nawe, fi maana qawlihi ta'ala, katika maana ya neno maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo amesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huyu Mas'ud anasema kuhusiana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mumcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, vile ambavyo kwamba inavyopaswa. Basi anasema hiyo aya inamaanisha an yutaa fala yusa, kwamba mtu anapaswa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala yusa, asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Wa an yudhkara fala yunsa, na vile vile mtu kama yule amfanye nini? Amkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala yunsa, wala asimsahau. Wa an yashkura fala yakfur, na vile vile mtu kama yule anaambiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yakfur, na basi asimkufuru na kitu chochote. Amara Allahu bitaqwa, ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala uchaji Mungu, wa wasa biha fi akthari min mawadhihi fi kitabihi al-aziz, faqala ta'ala wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqillah.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitab, hakika tumeshawahusieni wale ambao kwamba walioko kabla yenu, ambao kwamba utul kitab, ambao kwamba tuliwapea vitabu, ani min qablikum, ambao kwamba walitangulia kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi sasa ambao kwamba mko. Mwenyezi Mungu alishawahusia na wale ambao kwamba aliwapa vitabu walioko mbele yetu, na sisi hapa ambao kwamba tuko sasa hivi, alitaqillaha, kwamba tumcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Al-Qurtubi rahimahullah, akasema huyo Qurtubi rahimahullah, al-amru bitaqwa kana aman li jami'i al-umam, kwamba uamrishaji wa watu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kana aman li jami'i al-umam, imekuwa ni mwito kwa mataifa yote ama watu wote, kwamba watu wafanye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ba'dhu ahli al-ilmi, na wakasema baadhi ya watu ambao kwamba ni wenye elimu, hadhihi al-ayatu, kwamba hii aya ambayo kwamba iko hapo juu ya walaqad wasayna alladhina utul kitaba, kwamba hii aya hiya raha ayi Qur'ani kullahu, kwamba hiyo aya ni nafsi ya Qur'ani nzima. Lianna jami'ahu, kwa sababu yote yadhuru alaiha, inazungukana na aya hiyo. Wa hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vile vile akahimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alaiha, kuhusiana nayo. Faqala li Abi Dharr, akaambia huyu Abi Dharr radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe naye, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu ma kunta, popote ambapo kwamba ulipo. Wa atbi' sayyi'ata alhasanati tamhuha, na ufanye jambo ambalo kwamba ni la kheri, kulifuatisha jambo ambalo kwamba ni la kosa ulizolitanguliza, tamhuha, ili lile jambo ambalo kwamba ni la kheri liweze kulifuta yale ambayo kwamba ni la kosa ambayo kwamba limeweza kupita. Wa khaliqin nasa, na vile vile akamwambia tangamana na watu bi khulqin hasan, kwa tabia ambayo kwamba ni njema. Wa ausa biha halun, na vile vile akahusia huyo hal. Wadaahu li ashabihi faqala, akawaita maswahaba zake na akamwambia usikum bitaqwallahi, na muhusieni nyinyi kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ataqwallahi hiya tariqu wilayatihi, uchaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia ya agizo lake. Kama qala Allahu Ta'ala, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala fi surati Yunus, anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, jueni kwamba vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala la khawfun alayhim, kwamba hao vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana kwa wao hofu, wala hum yahzanuna, wala hao vipenzi Vya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana huzuni yoyote. Au vipenzi vya Allah ni watu ambao kwamba wako vipi? Anasema alladhina, Allah anaendelea anasema alladhina amanu, ni wale ambao kwamba wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kanu yattaquna, na wakawa wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanailu wilayati llahi, basi utimilifu wa njia za kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema huwa bitaqarrubi ila Allah, naye ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani maana ni kuweza kumkaribia Allah Subhanahu wa Ta'ala bi a'mali salih, anasema kwa kufanya amali ambazo kwamba ni salih, la bitubuli, wala si kwa kupiga ngoma, wa anwa'u albid'atu almuhaddathat, na sampuli za bid'a ambazo kwamba zimezushwa, vitu ambavyo kwamba vimezushwa. Anasema kupata kukaribia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bil a'mali swali, ni kwa kufanya amali ambayo kwamba ni nzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Hurairah radhi ya Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb, mwenye kumfanyia adui mlinzi wangu, faqad adantu lil harb, hakika anasema mtu kama ule nimewesha kumpangia vita. Wama taqarrabu ilayya abdi bishay'in, na wala hawezi kujikurubisha kwangu mimi mja bishay'in, kwa jambo ambalo kwamba ahabu ilayya, ambao kwamba mimi nalipenda zaidi, mimma aftaradhatuhu, kuliko vile ambavyo kwamba ilivyodhania. Anasema wama yazalu abdi, wala hatoendelea mja yataqarrabu ilayya, atakapoendelea kujikaribisha kwangu mimi binawafili, kwa kufanya matendo ambayo kwamba ni ya matendo ambayo kwamba ni ya viwango vya juu, hata uhibbuhu, ambao kwamba mpaka mimi nimpende yeye. Anasema hatoendelea mja kujikaribisha kwangu mimi ambao kwamba anafanya vitendo ambavyo kwamba ni vya viwango vya juu, illa hata uhibbuhu, mpaka nimpende yeye. Fahadha alhadithi, basi anasema hii hadithi dalilu, ni dalili ala anna wilayati llahi ta'ala, kwamba kuweza kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi patikana, la tanalu illa bila amali swalih, haiwezi patikana ila kwa kufanya amali ambayo kwamba ni swalih, almuwafiqatu li shar'i, ambao kwamba imeafikiana na sheria. Basi idha arada alabdu, atakapotaka mja an yattaqi Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yajibu alayhi, basi mtu kama huyo ni lazima kwake yeye an yataallama alilma, kwanza asome elimu ambao kwamba alladhi anzalahu Allahu ila alabdi, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia kwake yeye. Dhakaraha Allahu fi kitabihi ta'ala, Mwenyezi Mungu ameitaja katika kitabu chake, anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu chetu katika wale watu ambao kwamba tumewateua sisi. Faminhum, basi miongoni mwa hao watu, dhalimun linafsi, kuna yule ambaye kwamba amejidhulumu nafsi yake. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu, muqtasidun, kuna mtu ambaye kwamba ameshasalimika, mtu amesalimika, yani almuqtasid ni mtu ambaye kwamba ako kati. Wa minhum, na miongoni mwao, sabiqun bil khairati, kuna yule ambaye kwamba anajibidisha katika kufanya mambo ya kheri, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa alfawzu alazim, hilo ndilo kufuzu kukuu. So inshallah tutaongelea viwango, maratibu taqwa, viwango vikuu vya taqwa. Moja anasema katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Sasa tunataka kuangazia hawa watu ambao kwamba Allah anazungumzia, anasema dhalimun linafsi, yule mtu ambaye kwamba amedhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasidun, na huyo mtu ambaye kwamba ni muqtasid, Wa minhum sabiqun bil khairat, na miongoni mwao kuna mtu ambao kwamba anajibidisha katika kufanya mambo ya kheri. Je, hao watatu ni watu aina gani? Tutaanza na mtu wa kwanza, dhalimu li nafsi, mtu ambaye kwamba amejidhulumu nafsi yake. Anasema wa huwa alladhi yaqiru bitaqwa, huyo ni mtu ambaye kwamba anakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wa yusaddiqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile mtu kama yule baada ya kukiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, vile vile anamsadikisha Allah Subhanahu, anamsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yati bi arkani alislam, vile vile huyo mtu yati bi arkani alislam, anazileta arkani za Kiislamu, zile nguzo za Kiislamu zote anaziletea. Wal iman, vile vile anaziletea nguzo za kiimani. Walakinahu, lakini mtu kama yule la yahrisu an yaqiya nafsahu dukhula an-nari bilkadiya, lakini mtu kama yule hawezi kujizuia nafsi yake kuingia katika moto kabisa. Yaani yule mtu anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile anamsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mtu kama yule anazileta nguzo zote za Kiislamu na nguzo zote za kiimani, lakini mtu yule hawezi kujizuia yeye katika kuingia kwa moto. Fayufarritu fi ba'd alwajibat, mtu kama yule anajibidisha katika kufanya baadhi ya mambo ambayo kwamba ni wajibu. Wa yafalu ba'd almuharramat, yule mtu anafanya baadhi ya vitu ambavyo kwamba ni haramu. Kwa hivyo Allah anasema insha Allahu ghafara afa anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka atamsamehe mtu kama yule. Wa insha adhabahum, na Mwenyezi Mungu vile vile akitaka atamwadhibu mtu kama yule bihasbi a'malihim, kwa mujibu ya amali ambazo kwamba amezifanya. Hata yakhrujuna minan nari yawman min al-ayyam, mpaka atakapokuja kutoka siku katika masiku motoni. Alafu anasema fa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambazo kwamba inatokana na Abdullah ibn Mas'ud radhi Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema iyyakum wa muhaqqirati dhunub fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu, rawahu Ahmad. Huyo Abdullah ibn Mas'ud anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema iyyakum wa muhaqqirati dhunub, iyyakum, jitahadharisheni nyinyi wa muhaqqirati dhunub, na madhambi ambayo kwamba ni madogo, madhambi ambayo kwamba ni za kudharauliwa. Fa innahunna, hakika hizo madhambi, yajtami'na ala rajuli, madhambi kama yale yanakusanyika kwa mtu, hata yuhliknahu, mpaka yakamwangamiza. Mtu wa pili ni almuqtasid, mtu ambaye kwamba ako kati. Basi mtu kama yule ni wa huwa man yattaqi kulla ma yakunu sababan lil'adhabi fi an-nar. Huyu mtu ambaye kwamba ni wakati, anasema ni yule mtu ambaye kwamba anahakikisha kwamba ameepuka kila kinachompelekea yeye kuingia katika jahannam, walau libarhatin yasiratin, hata kama ni kwa muda mchache. Lakinahu, lakini mtu kama huyu la yusabiqu fil khairat, huyo mtu hajibidishi katika kufanya mambo ya kheri. Qala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, iwapo mtaepuka makubwa ya yale ambayo kwamba tunamkatazeni, anasema nukaffir ankum sayiatikum, tutamfutieni, nukaffir ankum sayiatikum, tutamsameheni na tutamfutieni nyinyi madhambi zenu. Kwa hivyo mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba anaepuka, anajihakikisha kwamba yeye ameepuka kile ambacho kwamba kitampelekea yeye kuingia katika jahannam, hata kama ni kwa muda mchache. Huyu ndio mtu ambaye kwamba ni muktasid. Mtu wa tatu anasema ni asabiqu bil khairat, mtu ambaye kwamba anajibidisha katika kufanya mambo ya kheri. Huyo mtu ni mtu aina gani? Wa huwa khairun tilka almaratibu thalitha, anasema huyu ndio mbora wa daraja katika watu hao watatu. Anasema wa huwa man yaf'alu alwajibat, mtu kama huyu ni mtu ambaye kwamba anafanya alwajibat, mambo ambayo kwamba ni lazima kwake yeye. Wayatanjibu almuharrimat, na vile vile huyu mtu anaepuka mambo ambayo kwamba ni haramu kwake yeye. Kwa hivyo huyu mtu wa tatu ndio mbora katika daraja kuliko hao watu wengine, kwa kuwa yeye ni mtu ambaye kwamba anafanya kile ambacho kwamba Allah Na vile vile anaepukana na yale ambayo kwamba Allah ameharamisha. Wayusari'u fil khairat, alafu baada ya yeye kuhakikisha kwamba amewacha kile Mwenyezi Mungu amemkataza na akafanya kile Allah amemlazimu, basi mtu kama anasema wayusari'u fil khairat, vile vile anajibidisha katika kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Basi anasema wala yani, lakini huyu mtu ambaye kwamba ni mbora wa daraja kuliko wao wengine, haimaanishi kwamba hadha annahu la yakhta, haimaanishi kwamba huyu mtu hafanyi kosa. Yaani huyu mtu ambaye kwamba ni mbora wa daraja, ambaye kwamba anafanya vile ambavyo kwamba Allah ameamrisha, anawacha yale ambayo kwamba ni haramu, haimaanishi huyu mtu hafanyi kosa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, kullu bani adama khata'un,
Kwamba binadamu wote hufanya kosa. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, wale ambao kwamba wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa, wal fawahisha, na vitendo vichafu, illa al-lamam, isipokuwa yale ambao kwamba ni makosa mahafifu mahafifu. Anasema inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa maghfira, yani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Wa min sifati almuttaqina, na katika sifa za waja ambao kwamba ni wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema sifa ya kwanza, tahari sidqu fil aqwali wal a'mal, mtu ambao kwamba ni muttaqin. Sifati almuttaqina, anasema lilmuttaqina sifati yu'rafu biha, kwa watu ambao kwamba ni wachaji Mungu utajua kwa hizi sifa ambazo kwamba tutazozungumzia hapa chini. Anasema ambao kwamba utamjua nao mtu baina nasi, baina ya watu. Anasema dhakara Allahu ta'ala ba'dhan minha, alivitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi zake. Wa min hadhihi sifati, na katika hizi sifa Allah alizozitaja, sifa ya kwanza anasema taharri sidqi fil aqwali wal a'mal, wanachunguza, wanataka kujua ukweli fil aqwali, katika maneno, wal a'mal, na vitendo. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Walladhi, na yule ambaye kwamba jaa bisidqi, ametujia sisi na ukweli, wa saddaqa bihi, na akaisidikisha, ulaika humul muttaqun, hakika hao ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili anasema ta'dhimu sha'air Allahi wa manasika, kuheshimu mila na desturi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala, kama anavyosema Allah, dhalika wa man yu'dhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Anasema dhalika, ndivyo hivyo, wa man yu'dhim sha'air Allahi, kwa yule ambaye kwamba anazitukuza sha'air Allahi, mipaka za Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha, hakika hilo, min taqwa alqulub, anasema ni unyenyekevu wa moyo. Wa maana ta'dhimu sha'air Allah, na maana ya kutukuza mipaka za Allah subhanahu wa ta'ala ni anna almar'a, kwamba mtu yuadhimu hurumatahu, anaharamisha vitu ambavyo kwamba Allah ameviharamisha. Fala yantakiha, huyo mtu kama huyo anahakikisha kwamba amewachana kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Wa yuadhimu awamir Allahi, na vile vile mtu kama yule anaamrisha, mtu kama yule anafanya kitendo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, ameamrisha watu kufanya. Sifa ya tatu anasema taharri al-adlu wal hukmu bihi, ni kutafuta na kuchunguza uadilifu. Anatafuta uadilifu, wal hukmu bihi, na vile vile anaitumia hiyo uadilifu kufanya nao hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala kusiwafanyeni nyinyi kuchukieni mtu, kusimpelekeni nyinyi ala alla ta'dilu, yani kule kuchukieni nyinyi, mnamchukieni watu, kusiwapelekeni nyinyi kufanya nini? Kutofanya uadilifu. Anasema ala alla ta'dilu, isimpelekeni nyinyi kutofanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, Fanyeni uadilifu kwa kuwa ndiyo karibu zaidi, karibu mno na uchaji Mungu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba mnayoyafanya. Kufikia hapo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. التقوى خير زاد للدار الآخرة. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. اتقوا الله حق تقاته إلى آخر الآية. أن يطاع فلا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. أمر الله بالتقوى ووصى بها في أكثر من مواضعه في كتابه العزيز، فقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال القرطبي رحمه الله: الأمر بالتقوى كان عاما لجميع الأمم. فقال بعض أهل العلم: هذه الآيات هي رها أي القرآن كله، لأن جميعه يدور عليها، وحث النبي صلى الله عليه وسلم عليها، فقال لأبي ذر رضي الله عنه: اتق الله حيثما كنت، وأتبع سيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وأوصى بها حال ودعاه لأصحابه فقال: أوصيكم بتقوى الله. الحديث: التقوى الله هي طريق ولايته. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال تعالى: إن أولياؤه إلا المتقين ولكن أكثرهم لا يعلمون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyyil mustafa. Ibadallah, idha arada al-abdu أن يتقي الله فإنه يجب عليه أن يتعلم العلم الذي أنزل الله إلى العبد ولا يعرض عنه، فلا تقوى إلا بعلم وامتثاله. ذكر الله تعالى في محكم كتابه فقال تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا به بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم أو كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذا النورين وأبو السبطين علي بن أبي طالب برحمتك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء ديننا يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، نواصينا بيدك، ناضع فينا حكمك، ناضع فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلت في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم العظيم يشكركم واشكروا نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر.